Amina. Pigie Yesu tena makofi. Asante, asante, asante. Mungu akubariki uliochukua nafasi ya kuweza kufika mahali hapa siku hii ya leo, lakini pia Mungu akubariki wewe unayetufuatilia pia kupitia katika mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Tuna somo letu liko mbele yetu linalohusiana na swala zima la utumishi katika nyumba ya Bwana. Tuna somo ambalo liko mbele yetu ambalo linahusiana na utumishi katika nyumba ya Bwana. Hilo ndilo somo ambalo linaendelea mahali hapa kwa asubuhi ya leo. Kila siku Morning Glory mahali ni hapa hapa, somo hilo linaendelea. Somo hilo linaendelea kila siku asubuhi tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza somo linalohusu utumishi. Nitakupitisha tu kwa kifupi sana ili niweze kuendelea mbele katika yale ambayo nataka leo tukajifunze. Kabla ya yote basi naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa dakika hizi 20 ambazo Bwana ananipa niweze kusema na kanisa lako, naomba Bwana ukanitumie tena ili niweze kufikisha kile ambacho unataka watu wako waweze kukifahamu juu habari ya utumishi katika nyumba yako. Katika jina la Yesu, Baba, endelea kusema na watu wako waliopo mahali hapa na hata wale walio nje ya mahali hapa. Naomba Baba, endelea kusema na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen.
Amen.
Maandiko yanayotuongoza somo letu, kitabu cha Yoshua sura ya 24 ule mstari wa 15, lakini pia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 2. Luka Mtakatifu, Yesu anaomba, anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, maanake watumishi ni wachache. Na Yoshua anaongea na wana wa Israeli akiwataka kwamba akijieleza kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwa hizi siku mbili tumejifunza maana ya neno utumishi. Maana ya neno utumishi katika maana nne tofauti tofauti kwa lugha tofauti. Lugha ya kwanza Kiebrania, sherath, ilikuwa ina maana ni mtumwa ambaye hutumika kinyume cha matakwa yake. Nilikupatia maandiko Luka 22:42 na Yohana 4:34. Na nikasema hatua ya pili tukaangalia lugha ya Kigiriki. Wagiriki, Kigiriki au utumishi maana yake nini? Nikasema Kigiriki utumishi inatamkwa kama diakonos. Sasa diakonos tafsiri yake ni kwamba ni mtu aliyetumwa kutekeleza maagizo yanayotoka kwa mwingine, ndio maana ya diakonos. Kwa hiyo tunaona kwamba kutumwa kutekeleza matakwa au maagizo ya mtu mwingine. Lakini pia tukaangalia, na hili nilikupatia andiko pale Yohana 17:18, na nikakupatia tena kitu kingine tena, tukaangalia maana ya Kiingereza. Kiingereza utumishi ni ministry au mtumishi ni minister. Sasa huyu minister ni nani? Minister unapoenda kwenye tafsiri, maana yake huyo minister maana yake ni mtumwa aliyetengwa kwa huduma maalum, ndio minister. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mtumwa ambaye aliyetengwa kwa huduma maalum, Warumi 1:1. Tukaangalia jana sasa kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili pia tunaposema utumishi ni nini? Utumishi kwa kifupi ni huduma. Sasa huduma, ukienda kwenye msaada wa Kiswahili sanifu ukaitafuta hiyo huduma, sasa maana ya huduma kwenye Kiswahili tu sanifu unakuta kwamba ni ile hali ya mtu kuwatumikia watu pasipo kudai ujira kwa wale anaowatumikia. Kwa sasa hiyo ndio maana ya huduma. Sasa lakini pia tukaona sio tu huduma, tukaona kwamba unaposema huduma maana yake kuna mhudumu. Amina, tuna mhudumu. Sasa ukienda kwenye ofisi mbalimbali kuna watu wanaoitwa wahudumu kule, ambao wako kule wanafanya kazi zile za kufagia, wanafanya kazi zile za kuhudumia chai, ndio watumishi ambao tunasema subordinate staff, ambao ndio wale wahudumu wa hali ya chini kabisa. Tuko sawa sawa? Ndio wale watu wa chini kabisa, hao ndio wahudumu. Sasa unapokuja sasa kwetu sisi, maana yake ni mtumishi wa ngazi ya chini katika ofisi. Hiyo ndio maana yake. Sasa tunaona Yesu mwenyewe akidhihirisha juu habari ya kwamba yeye ni mtumishi katika maana hii ya huduma, Akiwaosha wanafunzi wake miguu. Sasa kwa kwamba yeye ni mtumishi, yuko chini, sio Bwana. Kwa sisi watumishi ni sisi ni watumwa, sisi ni watu ambao ni wahudumu, tunawahudumia, tuko pale kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa ukiona mtu yeyote tofauti na nyakati za leo, mtu akitumika anataka awe na mabega juu, yeye awe bwana. Sisi sio mabwana, sisi ni watu ambao tunatakiwa tutumike. Ndiyo maana ya neno hili huduma. Sasa leo na nikawaambia kwamba kila mwamini yeye ni mtumwa aliyetengwa kwa ajili ya huduma maalum. Kwa maana kila mwamini anapaswa kuwa mtumishi. Tofauti na vile tunavyoweza kufikiria kwamba watumishi ni watu fulani, au watumishi labda ni wachungaji peke yao, au watumishi labda ni, kila mwamini unapaswa kuwa mtumishi katika nafasi mbalimbali. Leo nataka niende kwenye hatua inayofuata ili nimalizie kwenye hii sehemu ya kwanza utangulizi. Nataka tukaziangalie aina kuu za huduma katika nyumba ya Bwana. Aina kuu za huduma katika nyumba ya Bwana. Tunaposema utumishi, maana yake unatuhusisha na huduma. Sasa aina kuu unaposoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 12, Efeso sura ile ya 4 11 mpaka 12 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwamba kumbe hizi huduma anayezitoa ni Mungu mwenyewe. Amina wapendwa, ni Mungu mwenyewe ndio anayezitoa, lakini anazitoa hizi huduma kwa kazi maalum. Anazitoa hizi huduma wapendwa, ndani ya kanisa kuna huduma mbalimbali. Kila muamini anatakiwa ujijue kwamba Mungu amekupa nafasi gani katika nyumba ya Bwana. Amina wapendwa. Uliza jirani yako, hivi unajijua Mungu amekupa nafasi gani katika nyumba ya Bwana? Yaani wapendwa, hatujaokolewa ili tukae tu. Kila mtu una nafasi fulani. Sasa unaposoma ule mstari wa 12 unasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo maana yake hizi huduma zimetolewa kwa ajili ya kazi maalum. Hazijatolewa kwa ajili ya watu kujinufaisha. Hazijatolewa kwa ajili ya watu kujinufaisha wao, hapana. Zimetolewa kwa ajili ya kazi maalum. Kazi kwa kusudi moja, kuwakamilisha watakatifu; mbili, kazi ya huduma itendeke; tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ndicho kitu ambacho tutakuwa tukikiangalia. Kwa hiyo ina maana hizi huduma zimegawanyika katika sehemu kuu tatu katika nyumba ya Bwana. Huduma zote katika nyumba ya Bwana zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile huduma inayohusu kumlenga Mungu mwenyewe, na tutakuwa tukiziangalia. Ile sehemu ya kwanza ya huduma ni ile huduma ambayo inamlenga Mungu mwenyewe. Sehemu ya pili ya huduma ni ile huduma inayolenga kanisa. Amina pendwa, ambayo ndio mwili wa Kristo. Na sehemu ya tatu ya huduma ni ile huduma inayolenga ulimwengu. Kwa unaweza kuona hapo nimekuwekea maduara matatu, na haya maduara matatu yanaingiliana, moja na lingine linaingiliana. Kwa tunaona huduma zote zinazotenda kazi katika nyumba ya Mungu lazima zitagusa kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza zitagusa zikimlenga Mungu mwenyewe. Eneo la pili zitagusa zikililenga kanisa ambaye ni mimi na wewe. Alafu eneo la tatu zitagusa zikilenga utumishi, hawa watu waliopo huko nje. Tuko sawa sawa? Kwa hizi huduma zinagusa katika maeneo makubwa matatu. Na hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa wewe ujielewe. Mungu amekuita kwa ajili ya huduma. Na sasa nataka tuangalie kwa ufupi maeneo haya, kisha baada ya hapo ndaanza kuchambua kitu kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza, hebu tuangalie huduma kwa Mungu. Ile duara ya kwanza inahusu huduma kwa Mungu. Huduma kwa Mungu ni nini?
Huduma kwa Mungu nimesema hapa ni huduma au kazi azifanyazo mtu zinazomgusa na kumuhusisha Mungu moja kwa moja. Huduma kwa Mungu ni zile kazi ambazo mwamini anazifanya, lakini hizo kazi zinamgusa na kumuhusisha Mungu moja kwa moja. Zenyewe zinamlenga na kumuhusisha Mungu moja kwa moja. Tunaona hapa kwenye Ufunuo sura ile ya 4, unaposoma kuanzia mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inazungumza juu ya habari ya wazee. Biblia inasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwepo navyo vikaumbwa. Unaona, hawa wazee 24 hawakuhudumii wewe. Yaani hawako pale sio kwa ajili ya kukuhudumia wewe au si kukuongoza sifa wewe ili uabudu. Tuko sawa sawa. Hawako pale kwa ajili ya kukuombea wewe kama wainjilisti wanavyo. Wako pale wakifanya kazi kumhudumia Mungu peke yake kwenye kiti cha enzi. Haleluya wapendwa. Yaani wale wameconcentrate, wako pale na Mungu wao, wanamsujudia, wanamhudumia yeye. Sasa nitakueleza baadaye, sababu hii ndio tutakayokuwa tunaanza. Twende tukaangalie ile huduma ya pili inalenga, tunasema huduma katika mwili wa Kristo. Huduma katika mwili wa Kristo. Kumbuka hapa nakufafanulia, baada ya hapo tutakuja kuingia kwenye kila kimoja kwa undani na utakwenda kuangalia. Sasa huduma katika mwili wa Kristo nimesema hapa ni huduma azifanyazo mtu zenye lengo la kujenga mwili wake, mwili wa Kristo. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4 inasema hata mwili wa Kristo fanya nini? Ujengwe. Sawa sawa. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo ni huduma azifanyazo mtu zenye lengo la kujenga ule mwili wa Kristo. Kwa ukiona hapa tunaombeana, tunajenga mwili wa Kristo. Ukiona hapa mimi nakufundisha wewe, tunajenga mwili wa Kristo. Yaani hapa ninafanya kazi ya huduma kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ninapokujenga wewe kwenye mafundisho, ninaujenga mwili. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma ambazo zinafanya kazi zenye lengo lake lenyewe zinajenga ule mwili wa Kristo. Lenyewe zinajenga. Kama ni huduma za maombezi, zinajenga mwili wa Kristo. Kama ni huduma za mafundisho, zinajenga mwili wa Kristo. Huduma zote zinazogusa ndani ya kanisa, zinazogusa waamini, ziko pale kwa ajili ya kujenga mwili. Sasa lakini huduma ya tatu, aina ya tatu ya huduma ni ile huduma nimesema hapa ni huduma kwa ulimwengu. Nimesema hapa ni kazi au huduma azifanyazo mtu zenye lengo la kuwafikia watu wasiofikiwa au kuvuna roho za watu. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo sasa hii huduma hapa hatujengi ule mwili, isipokuwa kazi yetu tunawafikia wale watu. Wakifika huku ndani wanakutana na huduma nyingine ya kujengwa. Na unaposoma sasa Marko 16:15 ndipo unapoona lile agizo la Bwana Yesu juu ya habari ya huduma kwa ulimwengu. Ukisoma Marko 16:15 inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Sio hapa ndani. Sio hapa ndani. Maanake toka nje ya wapi? Toka nje ya kanisa. Toka nje ya huo mwili wa Kristo. Toka nje ndio tunakuta hapa kuna wainjilisti, tunakuta pale kuna mitume wako humo. Tuko sawa sawa? Yaani hao ni kazi yao. Ukiona mtu anajiita mtume anakaa Dar es Salaam, hajajua maana ya utume ni nini. Tuko sawa sawa? Ukiona mtu anasema mimi ni mtume, yuko Dar es Salaam anaendesha magari Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Aha. Sasa hapa nilikuwa nikukufafanulia, na hapo ndio ninamaliza ile sehemu ya kwanza ya utangulizi. Sasa nataka tuingie sasa kwenye sehemu yenyewe ya kuanza kuziangalia zile aina za huduma, ambapo tutakaa kwa muda mrefu tukichambua kila aina moja. Nilikuwa nakupitisha ili uweze kuelewa. Na huduma ya kwanza naanza na ile huduma mama, kumhudumia Mungu. Sawa sawa. Naweza nikasema hii ndiyo huduma mama, huduma kwa ajili ya Mungu, kumhudumia Mungu. Unaposoma Ezekiel 44 ule mstari wa 15, Ezekiel 44 ule mstari wa 15 unasema hivi: lakini makuhani Walawi wana wa Sadoki waliolinda ulinzi wa patakatifu pangu, hapo wana wa Israeli walipopotea na kuniacha. Anasema hao ndio watakaonikaribia ili kunihudumia, nao watasimama mbele zangu kunitolea mafuta na damu, asema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa Mungu anaongea juu ya habari ya makuhani, juu ya habari ya makuhani Walawi ambao ni moja ya makabila 12 ya Israeli ambao limetengwa kazi yake moja kati ya kazi yake mojawapo ni kumhudumia Bwana. Tuko sawa sawa? Na ndicho hapo sasa anasema hao, anasema ndio watakaonikaribia na kunihudumia. Anasema ni Bwana. Nao watasimama mbele zangu kunitolea mafuta na damu, asema Mungu. Kwa tunaona hapa kuna huduma maalum ambayo inayemgusa Mungu. Ni huduma maalum ambayo yenyewe inamgusa Mungu. Hiyo ni huduma maalum. Tukienda andiko la pili, tuliangalie Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 na mstari wa 35. Tumsikilize Paulo anasemaje. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 ule mstari wa 35. Nataka tumsikilize Mtume Paulo anasemaje kwa ajili ya huduma hii. Anasema, nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee, sio kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine, mpate kumhudumia Bwana. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kumhudumia Bwana. Maanake ni huduma ambayo inamlenga Mungu moja kwa moja. Sasa zipo sababu kwa nini tumhudumie Bwana. Zipo sababu za kumhudumia Bwana. Kabla tujaenda namna gani tumhudumie Bwana na mambo mengine, sawa sawa, maana nitakufundisha tutafika huko. Sababu za kumhudumia Bwana. Kwa nini Bwana anapaswa kuhudumiwa? Kwa nini Bwana anapaswa kuhudumia? Ni kwa sababu moja, Mungu yeye ni mfalme, anastahili kuhudumiwa. Ngoja nikwambie, unasikia habari za kina Nehemia. Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa nani? Wa mfalme, si ndio? Sasa mnyweshaji wa mfalme maana yake alikuwa akimhudumia nani?
Mfalme.
Mfalme. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wafalme huwa wanahudumiwa. Sawa sawa. Sasa Mungu wetu yeye ni mfalme. Mungu yeye ni mfalme, hivyo anastahili kuhudumiwa, kwa maana yeye ni mfalme na wafalme wanahudumiwa. Wanakuwepo. Ukienda ikulu, ukienda hapa ikulu yoyote, unakuta kuna wahudumu wa ikulu. Yaani hao wahudumu wa ikulu kazi yao ni kumhudumia yule rais au mfalme. Yaani kila mmoja ana kazi yake. Yuko mhudumu, sio kama sisi tunavyofanya hapa. Yuko mhudumu ambaye kazi yake yeye ni kushughulika tu na kumnyooshea nguo mfalme na kumchagulia mfalme avae nini.
Basi.
Halo? Yuko mhudumu mwingine kazi yake yeye ni kuhakikisha anapika Chakula cha mfalme. Yuko mhudumu mwingine kazi yake yeye ni kuonja chakula cha mfalme. Je, chakula hiki ni kitamu, kina ladha, hakina matatizo? Kama kina sumu atangulia kufa yeye. Huyo ni mhudumu. Yuko mhudumu mwingine kazi yake yeye ni kuhakikisha anampeleka mfalme anapotaka. Kwa hiyo yuko mhudumu mwingine, kwa kila mhudumu, yuko mhudumu mwingine kazi yake yeye ni kumtayarishia vinywaji tu. Yaani yeye akitaka soda mhudumu anapeleka. Huyo ndio kazi ya mhudumu. Sasa nimekuwekea maandiko hapa, kuna Yeremia sura ya 10 ule mstari wa 10, kuna Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 17, na kuna Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 10. Nataka tusome, dada Rebeka utanisomea, ila nafasi yangu inataka kukataa hapo hapo, lakini nataka tusome Yeremia 10:10. Yeremia, dada Rebeka utanisomea ile Timotheo wa kwanza 17, na mwingine atanisomea Ufunuo 4:7, na tutakuwa namaliza hapo kwa siku ya leo, kwa sababu hiyo ya kwanza ziko sababu karibu 4 ziko hapa ambazo nitakupatia. Ukisoma Yeremia 10:10 nasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, hapo anasema mfalme wa milele. Halo? Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Bwana Mungu wetu yeye ni mfalme wa milele. Wafalme wengine wote ni wafalme wa muda tu. Wafalme wengine wote walikuwepo, wengine na waliondoka. Tulikuwa na kina Mao aliyetisha dunia, alikuwa rais wa China, aliyesikika kama ni Mungu, lakini leo hayupo. Lakini yuko Mungu ambaye ni mfalme aliyekuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Yeye ni mfalme. Tutasoma haya maandiko mengine. Sound of Hope, njooni hapa mbele, tutakwenda kuimba kesho, tutakumalizia mahali hapa, alafu nakupeleka. Ziko sababu 4 nakupelekea kwa nini tumhudumie Mungu. Utashangaa kabisa. Yako mambo tutamwangalia Paulo anasemaje, tutaangalia na mambo mengine. Kwa nini tumhudumie Mungu? Kwa nini? Kumbuka tunaangalia sababu ya kwanza tu, yani sehemu ya kwanza tu ya huduma kwa Mungu wetu. Ziko huduma mbali, nimekwambia ziko tatu. Sawa sawa. Hapa tunaangalia moja tu ambayo sijui tutamaliza lini, lakini pia tutajifunza mambo mengi. Kwa nini tumhudumie Mungu wetu? Yeye ni mfalme, Bwana wa mabwana, ni mfalme wa milele. Wafalme wengine wote ni wa muda, lakini Mungu peke yake yeye anadumu hata milele. Alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Hebu ngoja tukamsifu huyu mfalme, tukamhudumie kwa kumsifu huyu mfalme wa milele. Sasa tukamhudumie kwa kumsifu huyu mfalme wa milele, alafu tumuite Mungu na nguvu zake zikashuke. Tumwambie Bwana, tufundishe kukuhudumia wewe, tufundishe tuweze kukuhudumia wewe. Asante. Basi karibu.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua, wewe umwema Bwana. Twakutukuza, twakuinua, maana wewe
Kwako. Endelea kusema na wakina mama hawa, endelea kusema na wakina baba hawa, endelea kusema na vijana hawa, endelea kusema na watoto hawa, hata hao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Na mababa, endelea kusema nao pia, maana pia wanahitaji kujua jinsi ya kukuhudumia wewe Bwana. Kwa hiyo kama wale wazee 24 wanapotupa taji zao na kupomoka mbele zako Baba kwa ajili ya kukuhudumia wewe Bwana, tusaidie kanisa lako, tujue jinsi ya kukuhudumia wewe Mungu wetu, tujue jinsi ya kukuhudumia wewe Mungu wetu, maana ndio kiini cha mambo yote, maana ndio kiini cha huduma zote. Lisaidie kanisa lako Baba, msaidie kila aliyefika mahali hapa Baba, tupate kujua jinsi ya kukuhudumia wewe. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ukiwa mahali hapa sahihi, nataka nikwambie uko mahali sahihi, muda sahihi na watu sahihi. Una jambo lolote ambalo nataka tulipeleke mbele za Mungu? Ibada za Morning Glory ni pamoja na maombezi kila siku. Hebu chukua nafasi, njoo katika madhabahu ya Bwana ili tufanye huduma hii kwa ajili yako. Uko mahali hapa, una jambo ambalo unataka ulipeleke mbele za Mungu ili Mungu wako akutane na haja yako ndani ya moyo wako. Mungu anajua hitaji lako. Mungu anajua shida yako. Kimbia, njoo katika madhabahu ya Bwana. Njoo katika madhabahu ya Bwana. Pastor Fred, njoo hapa tufanye huduma. Wazee wa kanisa, njooni hapa tufanye huduma hapa. Mama mchungaji, njoo hapa tufanye huduma hii. Njooni, njoo, kimbia katika madhabahu ya Bwana. Mungu yuko mahali hapa asubuhi ya leo ili akutane na hitaji lako. Wazee hao wa kanisa, mchungaji msaidizi mahali hapa pamoja na mimi tunakwenda kukuhudumia asubuhi ya leo. Na hiyo ndiyo huduma kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa na wewe ulipo kule nyuma, nyoosha mikono yako mahali hapa. Na wewe unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, nyoosha mikono yako mahali hapa pia, ili tukafanye huduma hii kwa pamoja kwa ajili ya watu mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawasogeza watu hawa mikononi mwako. Ninawasogeza kina mama hawa mikononi mwako. Ninawasogeza vijana hawa mikononi mwako. Ninawasogeza watu hawa mikononi mwako. Wewe Bwana unayejua hitaji na shida katika mioyo yao, ninaomba Bwana kutana nao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wako watu wana mahitaji ya kimwili, kutana nao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wako watu wana mahitaji ya kiroho, kutana nao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuamuru shetani, mwachilie Shangilie Bwana sasa, shangilie sasa, shangilie Bwana. Pokea katika jina la Yesu, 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 pokea katika jina la Yesu. Twende tukamtolee Bwana sadaka na kuweza kuhitimisha ibada yetu ya siku ya leo. Tukamtolee Bwana. Kumbuka kwamba somo hili linaendelea siku ya kesho, usikose. Wewe unatufuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii, usikose siku na saa na wakati uliokubalika kama huu. Na wewe uliopo mahali hapa, asante kwa mahudhurio mazuri, tujipigie makofi kwa mahudhurio mazuri kabisa. Shangilie Bwana, usikose siku ya kesho, mwalike na mtu mwingine aweze kufika mahali hapa, akutane na Mungu mahali hapa. Tukatoe sadaka, tuhitimishe ibada sasa.